تحت قائدنا حسين Mwinyi والله، فها نشاهده بأعيننا عيانا من العسر إلى اليسر بفضل الله. مضى الأيام والمواطنون تبكي بكاء المطر من ضيق كابة الحياة، فسبحان من شرفك بالإمارة، قم بمسح دموع شعبك وانتباهي.
لا إله إلا الله.
ليت الرياسة لم يكن محددا لأرخ زنجباريون بالأيدي والأفواه، بحبهم لك 100 عام في الحكومة، غير أن القانون قد سبقت الامتناع.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Harun, Mheshimiwa Dr. Mahfoudh, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, mashekhe mliopo hapa, ndugu zangu uongozi wa msikiti na waumini wenzangu tuliojumuika leo hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu ya ufunguzi wa msikiti wetu mpya Masjid Shifaa. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukurani zangu nyingi kwa uongozi wa msikiti kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa msikiti huu, lakini vile vile kwa kuipata ibada ya swala ya Ijumaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mara ya kwanza kusaliwa ndani ya msikiti wetu huu mpya. Nashukuru sana kwa heshima hiyo kubwa mlionipa. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ndugu zangu, nimesimama kwa madhumuni ya kutoa neno la ufunguzi wa msikiti wetu. Sina hotuba, lakini kwa mnasaba huu basi, kabla sijatoa maneno ya ufunguzi rasmi, naomba niseme maneno mawili. La kwanza ni shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata bahati ya kujumuika hapa katika ufunguzi wa msikiti. Hili ni jambo kubwa. Lakini vile vile ningependa kushukuru ndugu zetu wote waliofanya kazi kubwa hii ya kutujengea msikiti huu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Shekhe ametuambia hapa, mtu akijenga msikiti anajengewa nyumba peponi. Basi wote walohusika wajengewe nyumba, na sisi tuliohudhuria katika ufunguzi, basi nasi Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Ndugu zangu, mambo mawili ya nasaha kuhusu misikiti yetu. La kwanza, tudumishe utamaduni wa matengenezo. Tunayo tabia ya tukishajenga misikiti basi hatuweki utaratibu wa matengenezo. Matokeo yake baada ya muda mfupi misikiti mingi inakuwa haiko katika hali nzuri. Kwa msikiti huu na uzuri wake huu, nataka niwanasihi watakaokuwa wanasimamia msikiti huu kuhakikisha kuna utaratibu maalum wa matengenezo mara kwa mara ili upya huu na uzuri huu uendelee kudumu. Nataka nimshukuru Dr. Mahfoudh. Hakujenga msikiti ikawa msikiti tu. Kuna vitega uchumi hapa, kuna maduka machache, kuna maholi ambayo yanaweza kuzalisha japo kidogo, lakini kwa sadaka za waumini kukatengenezwa fungu maalum, likawa kazi yake kuhakikisha kwamba msikiti unabaki kama ulivyo kwa miaka mingi ijayo. Hilo la kwanza. La pili, nasaha yangu kwa waumini wa maeneo haya watakaokuwa wanatumia msikiti huu pamoja na uongozi wa msikiti, kwamba misikiti hii tusiishie katika watu kuingia kuswali wakaondoka ikawa basi. Misikiti ina kazi zaidi ya hiyo. Katika dini yetu ibada si kuswali peke yake. Mfumo mzima wa maisha ni ibada. Tuitumie misikiti hii kama alivyokuwa anafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya msikiti wake ilikuwa pia ni eneo la watu kuzungumzia masuala ya jamii. Ndani ya jamii zetu kuna matatizo mbalimbali, tunaweza kuyatatua au tukayasaidia kupitia vikao tutakavyokuwa tunakaa ndani ya misikiti yetu. Leo kuna wajane wangapi wanaohitaji msaada? Kuna watoto mayatima wangapi katika eneo letu hili? Kuna wazee wangapi? Hayo yasipokaliwa yakazungumziwa ndani ya misikiti, tutakuwa tunakuja kufanya ibada ya sala halafu basi. Lakini hayo ni muhimu zaidi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu. Lakini ukiacha masuala ya kusaidia jamii, kuna maovu ndani ya jamii, nayo vile vile yazungumzwe ndani ya misikiti yetu na kutafuta mbinu za kuyaondoa. Leo tuna vijana wetu wadogo wanajihusisha na madawa ya kulevya. Leo tuna wizi ndani ya maeneo yetu. Vijana wetu hao hao ambao tunawajua ndio wezi wenyewe. Lakini vile vile tuna masuala ya udhalilishaji ndani ya jamii zetu. Si kweli tukisema kwamba hatuwajui wanaofanya mambo hayo, kwa sababu wafanyaji wako ndani ya jamii zetu, tunawajua. Lakini wakati mwingine tunategemea vyombo vya ulinzi na usalama tu peke yake, haiwezekani. Madhila haya kwenye jamii lazima yashughulikiwe na jamii yenyewe. Tukikaa, tukazungumza, tukaelewana, tukachukua maamuzi ya makusudi kwamba twendeni tukarekebishe matatizo haya, tutapata mafanikio. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi leo ilikuwa nitoe nasaha zangu hizo kwamba tuitumie misikiti kwa zaidi ya sala. Sheikh akasema hapa kwamba kuwe kuna darsa za watu kufundishwa dini yao. Kwa hivyo tusali, tusome dini, lakini tuzungumze masuala ya jamii yetu katika maeneo yetu. Mimi nadhani tukifanya hivyo tutakuwa tumetekeleza vizuri madhumuni ya kujengwa kwa misikiti. Na kwa maana hiyo nisiseme mengi zaidi. Nadhani mashehe watakuwa wamesema vizuri. Aliyesoma hutuba leo katueleza mambo makubwa, basi tusiyaharibu kwa maneno mengi. Nadhani tuondoke tuwe tumepata yale ambayo yamesemwa machache. Sasa nimalizie kwa neno ambalo limetuleta sote sisi hapa la ufunguzi. Naomba nitamke.
Kwamba msikiti huu Masjid Shifaa sasa umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. سقاه الله تعالى رحمة للعالمين، فعلى البر شعاع وعلى البحر شعاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت